Ondoka, Aunty Chioma alimuita Shakira, akachukua pedi ile na kumpa Toe kama zawadi. "Usimwambie mtu yoyote, sawa?" Alimwonya. Kisha Aunty Chioma akaelekea ofisini kwa mkuu wa shule ambaye anaitwa Mzee Ochu. Mzee Ochu ni mtu aliyeogopwa na kuheshimiwa. Alikuwa ameketi kwenye kiti chake kikubwa cha mbao. Alipokea pedi ile, akatabasamu kwa namna ya kutisha. Akaweka majani mdomoni, kisha akageukia upande wa nyuma wa ofisi yake palipokuwa na chumba kidogo cha siri kilichofichwa gizani. Kwa sauti ya kunong'ona alisema, "Kama kawaida, nimekuletea mwanamke ambaye mtoto wake yuko darasa la tatu. Chukua roho yake mara tu atakapovaa pedi hii. Iimarishe shule yetu, ifanye iwe maarufu zaidi hapa Zanzibar. Wazazi wote matajiri wawalete watoto wao kuja kusoma hapa katika shule yetu, ili shule yangu iingize pesa nyingi sana." Baada ya hapo, alimpa Aunty Chioma pesa taslimu na kumrudishia pedi ile. "Mwambie mtoto airudishe alipoitoa." "Sawa mzee," Aunty Chioma alisema. Akamkabidhi Shakira pedi ile. "Mwanangu, irudishe kwenye kabati ulipoitoa. Usimwambie mama, la sivyo atakuchapa. Tena iweke vizuri ili asigundue kama uliichukua na kuirejesha." "Sawa ma," Shakira alisema. Jioni, Chidera alimchukua mtoto wake na kurudi naye nyumbani.
Haya, twende nyumbani nikakupikia msosi mtamu.
Ndiyo mama.
Twende basi.
Asante mama.
Mama yake Shakira alipoenda jikoni kupika, Shakira aliirudisha pedi kimya kimya kabatini. Usiku huo, Chidera alihisi mabadiliko mwilini. "Oh, hedhi yangu imeanza," alisema huku akikimbilia kabatini. Alichukua pedi ile bila kujua kwamba haikuwa tena ya kawaida. Giza vilianza kutanda ndani ya chumba chake. Itaendelea. Usikose episode inayofuata. Lakini cha kusikitisha ni kwamba huenda usiione tena video zangu. Kama unataka kupata taarifa na kuona mara tu itakapotoka, bonyeza hiyo alama ya kunifollow, kisha like hii video, kisha weka komenti yako ili nijue kama umeipenda simulizi hii niendelee nayo au hujaipenda niachane nayo.